Kwa hali na mali, hata maisha yangu, nione Jubilee imeenda wapi? Nyumbani. Maana mimi kama Hassan Ali Joho nimechoka kuibiwa na serikali ya Jubilee mchana. Sisi Waswahili tunasema mwizi hana majina mawili. Mwizi ni mwizi. Na lazima uite mwizi nini? Mwizi. Mimi nataka niseme kwa yote ambaye nimesema pale awali, yote ambaye nimesema pale awali, wengine wanatamba tamba huku wakisema ati Governor Joho must apologize. I want to tell you here today, mchana, I will never apologize for standing with the truth. Siombi msamaha kusema ukweli. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie hivi, haya maneno ambayo yamesemwa hapa, hawa watu ambayo wametangulia kusema hapa, wamesema, hata mimi naungana na hawa. Afadhali uwe hauna kitu, lakini uwe katika serikali ambayo inatumikia wananchi wako. Mimi kule Mombasa juzi nilishindwa, nilienda ati mimi Governor 001, ati mimi naitwa kwenda kupigia watu makofi kwa mradi ambaye ulianzishwa na Raila Amolo Odinga. How? How? Mimi nataka niwaambie hapa, na nime challenge Jubilee, kama kweli waoneshe miradi ambayo wamefanya na pesa yao ambayo wamechukua kodi kwa wananchi. Kwa mwaka huu, muhula huu, kuanzia 2013 mpaka 2017. Si namna hiyo? Mimi nasema hivi, hata wanifanye nini, in fact, let me tell you, tangu nitoke Ghana, kwa mara ya kwanza leo nimetembea bila walinzi. And I can tell you, I am the happiest man on earth. I've driven myself to this venue and I'm going to drive myself home. Na kama ni kuchungwa, nyinyi mtanichunga. Nawaomba serikali ya Jubilee, mimi siombi Jubilee. Leo tunaomba kitu kimoja. Tafadhali, kwa heshima, Jubilee, wekeni walinzi wenu kwenu, siwataki kamwe. Do me the favor, kuweka walinzi so that we can permanently end the debate on matters to do security assigned to me and my brother Governor 003 Amason Jeffah Kingi. We do not need your security. Kwanza, sisi ni watu ambaye tunaamini Mwenyezi Mungu. Hata nani hawezi chukua maisha yangu mpaka siku yangu ifike. Na la pili, mimi ni Muislamu. Wakiniangusha saa 6, saa 7 nimezikwa na msimamo bado unaendelea.